Kwingineko, taifa linapojiandaa kwa mchakato wa kudurusu mipaka ya maeneo bunge, wito umetolewa kwa tume ya IEBC kutilia maanani mipaka halisi ili kuzipa kaunti na maeneo bunge haki yao. Mbunge wa Sabatia Clement Sloya amesema tume iliyotwikwa jukumu la kufanya zoezi hilo mara ya mwisho chini ya aliyekuwa mbunge Andrew Ligale ilikosea kutambua chuo kikuu cha Maseno kama eneo la Kiboswa sehemu ya kaunti ya Kisumu. Sloya anasema mchakato huo, kando na kuzingatia kanuni hitajika kama vile wingi wa idadi ya watu, pia urekebishe makosa kama hayo.
IEBC iko na mpango ya kurejelea mambo ya mipaka, ya kwamba kama kuna constituencies ambazo zinafaa kugawanywa zikaweze kugawanywa, na zinagawanywa kwa sababu ya idadi ya watu. Wakati mzee wetu Andrew Ligale alikuwa MP wa Vihiga, wakati walifanya mambo ya mipaka, kuna mahali walikosea kidogo. Nyinyi mnajua Maseno iko ndani ya Vihiga, lakini walifanya mchezo, sasa iko issue Maseno, revenue ambayo inachukuliwa pale Maseno inaenda Kisumu. Vile vile tuko na Kiboswa inafaa kuwa ndani ya Vihiga, lakini kwa sababu ya uzembe na ukora ya watu tunawachilia Kiboswa inaenda Kisumu. Hii Kiboswa na Maseno ni mali yetu ya Vihiga na inajulikana. Mimi nataka kuomba wale watu ambao wamepewa mandate ya kufuatilia mambo haya waharakishe kabisa, kwa sababu map ziko, history iko. Kwa hivyo Maseno na Kiboswa ni sehemu zetu za Vihiga, na tukiongezewa hizo sehemu mbili, resources zetu zitaendelea kupanda juu ili watu wetu waendelee kupata kazi.
Huku hayo yakijiri, hospitali Adventist hapa jijini Nairobi imezindua mitambo ya kisasa kutoa huduma za afya kwa wakaazi wa Ruaka. Hii itawezesha wakaazi wa kaunti ya Nairobi na viunga vyake kunufaika na huduma.